Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa qtafa atharahu ila yaumi yunfakhu fi ssuri fata'atuna afwaja. Ibadullah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea katika kukumbushana kuhusiana na sababu ambazo zinamsaidia mtu akizifanya itakuwa inampelekea kusali sala za usiku. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu ambazo zitakusaidia wewe Muislamu kuwa na moyo wa kusali sala za usiku ni qasrul amal. Qasrul amal wa tadhakkurul maut. Muislamu kupunguza mipango na kukumbuka mauti. Ndugu zangu katika imani, qasrul amal, mipango ile, mtu upo mwaka 2012, sasa mtu unapanga mipango ya mwaka 2040 na ngapi huko, yani unapanga mipango ya miaka 40 mbele, miaka 50 mbele. Hii mipango Muislamu ipunguze. Hii mipango ukiipunguza Muislamu itakuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakusaidia uwe na nafasi usiku katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mipango imekuwa ni mingi ndugu zangu katika imani. Tulul amal, watu tunapanga sana, tunapanga sana ndugu zangu katika imani. Ndio sababu inapelekea wengi miongoni mwa wanadamu hawamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anafahamu ya kwamba bado ataendelea na dunda katika dunia. Yeye na kifo ni baina ya mashariki na magharibi. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Ni hasara ndugu zangu katika imani, mtu kupanga mipango mingi. Utakuta Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia kupata nyumba ya kuishi, anaishi nyumba safi imekamilika. Akisikia kuna sehemu nyingine kunauzwa nyumba, anaenda ananunua. Akisikia kuna sehemu kuna kiwanja, anaenda ananunua. Akisikia kuna gari linauzwa, anaenda ananunua. Akisikia kuna shamba mtu anauza shamba lake, anaenda ananunua. Yani ni mradi mwanadamu anaenda anajifanyia tulul amal, anajua ngoja nijiwekee vitega uchumi hivi vitakuja kunisaidia kwenye uzee. Inafikia mtu ana vitega uchumi laki nzima, lakini hana kitega uchumi hata kimoja cha kumkurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu ana nyumba zaidi ya 10, Hana nyumba, hana chumba hata kimoja. Kama amekitoa hiki chumba ni kwa ajili ya wakfu. Muislamu yoyote atakayeharibikiwa basi atakaa hapa, atalala hapa. Hamna. Sio hasara hii ndugu zangu katika imani. Sio hasara hii ndugu zangu katika imani. Muislamu ana gari zaidi ya 20, hajatoa gari hata moja kusema hii gari ni kwa ajili ya kufanya mambo ya Uislamu. Ikiwa pamtokea sehemu msiba, basi gari itakuwa inaenda kuchukua maiti kupeleka, inachukua maiti, inatoa hospitali, inaleta nyumbani. Inaandikwa pale na namba kwamba hii ni gari ya wakfu, ni kwa ajili ya kusaidia mambo ya Waislamu. Ikiwa khatibu anaenda kutoa hutuba msikiti fulani, hamna kupanda daladala, inatakiwa apande hii gari impeleke. Muislamu hamna. Unakuta Waislamu vitega uchumi tunavyo ni vingi, Waislamu wanaongoza kwa utajiri, lakini angalia utajiri wao namna wanavyoutumia. Ndugu zangu katika imani, wallahi machozi yanakutoka, machozi yanakutoka shekhe, unasikitika. Allahu akbar. Waislamu wanatengeneza magesti. Hujakatazwa Muislamu kutengeneza gesti, lakini gesti yako iwe katika ubora, iwe katika viwango, gesti iwe na masharti ndugu zangu katika imani. Sio gesti wallahi ndio imekuwa ni sehemu ya uchafu. Kila mtu mwenye malaya wake, mwenye kimada chake, anaenda kwenye gesti ya shekhe fulani, gesti ya muumini fulani, ndio anaenda kule, wanafanya uzinzi wao, wanafanya ufuska wao kwenye gesti yako wewe Muislamu. Fahamu ya kwamba una sehemu yako ya madhambi. Gesti haina masharti. Muislamu ukitengeneza gesti iwekee masharti. Mwanamume na mwanamke wanapokuja lazima awe ni mke na mume, waonyeshe vitu, vyeti vya kuthibitisha kwamba wameoana. Sio gesti ya kufanyia ufuska ndugu zangu katika imani. Allahu akbar. Wallahi ndugu zangu katika imani, kuna siku nimetoka Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam njia ya gari, tukapita mpaka Isaka. Tulipofika Isaka tukafika ni jioni, magharibi, haiwezekani kuendelea na safari, ikabidi tulale. Tukatafuta guest ndugu zangu katika imani. Ilikuwa ni msafara wa gari mbili, ilikuwa ni gari ndogo ndogo. Kwenye hiyo gesti, wallahi Allahu akbar, gesti imeandikwa, yani mwenye gesti inaonekana kama ni mtu wa Kigoma. Sio gesti kwamba inatisha, hapana, ni gesti ya kawaida. Lakini wallahi mambo ambayo nimeyakuta pale yamenifurahisha ndugu zangu katika imani. Katika msafara wetu nilikuwa na ndugu yangu alikuwa ipo na mke wake, wengine wote tulikuwa tupo kawaida tu. Sasa tulipofika pale sisi wote tukapata vyumba. Yule ndugu yangu ambaye ana mke wake akasema, hapana, wewe hatukupi chumba, labda kila mmoja wewe upewe chumba chako na huyu mwanamke apewe chumba chake. Haiwezekani mkapewa chumba kimoja mkalala sehemu moja. Leta ushahidi kama huyu ni mke wako. Huyu hana cheti cha ndoa, amekiacha nyumbani. Akaonyesha pete, angalia pete, asema pete sio dalili, sio ushahidi. Allahu akbar. Tena anayefanya haya mambo ni kijana mdogo, akwambia hapana, pete sio ushahidi. Mpaka sisi wote ambao tulikuwa kwenye ule msafara tukamtolea ushahidi kwamba sisi wote tunashuhudia kwamba huyu ni mke wake, ndio akakubali, lakini amekubali shingo upande. Ndivyo nitakiwa Muislamu, ukitengeneza gesti iwe na masharti. Sio kila mtu anakuja anafanya ufuska. Kila siku asubuhi ni kuondoa shuka, shuka zimejaa uchafu. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, tulul amal, qasrul amal, bajeti zile Muislamu kuzipunguza ni sababu itakusaidia wewe kuwa na tabia ya kusali sala za usiku. Unafahamu ya kwamba Mimi kuna siku yoyote, saa yoyote nitaondoka katika huu mgongo wa ardhi. Nitaondoka. Baba kisha kufa, mama kisha kufa, babu kisha kufa, bibi kisha kufa, mdogo wangu tumemzika jana, jirani yetu tumetoka kumzika leo. Shekhe wangu ambaye amenifundisha shule ya msingi hayupo tena. Mwalimu wangu ambaye amenifundisha sekondari hayupo tena. Mwalimu mkuu wa shule wa chuo kikuu hayupo tena. Tumesikia habari amekufa. Una khalfia ya watu ambao wameshatangulia, watu ambao walikuwa na uwezo kukushinda, watu wenye mali ambazo hazijulikani. Mamali yamekaa tu, hayana kazi. Waislamu hao. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kasrul amal, kupunguza mipango. Mipango ipunguzwe ndugu zangu katika imani, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu. Itakuwa ni sababu ndugu zangu katika imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa sala za usiku. Unakaa unafikiria, mimi ni nani mpaka nijivune? Mimi nina nini mpaka ninakuwa jeuri? Mimi nina nini mpaka ninamuasi Mwenyezi Mungu? Mimi nina nini mpaka hivi sasa nina miaka 40, 50 bado ninaendelea ninamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mimi nina mke lakini bado nina kimada kingine. Kaa unafikiria kwamba laiti ukienda kwenye kile kimada kile unazini nacho, upo juu ya kiuno chake, malakul mauti anakuja anachukua nafsi yako, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kila mtu atafufuliwa namna alivyokufa. Sasa wewe malakul mauti amechukua nafsi yako, umekuwa juu ya mwanamke, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe umekufa kwa sababu ya ukimwi. Wewe kazi yako ilikuwa ni kuzini watu mpaka ukafikwa na ukimwi. Ndugu zangu katika imani, tumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa na mwili wako mzuri, una kilo 50, kilo 60. Sasa umekufa, watu wanaenda kukuzika, una kilo moja na robo. Kilo moja na robo ndio umebaki mwili wako. La haula wala quwwata illa billah. Mwili mzima ni madonda matupu. Sauti tena haitoki, sauti inatokea mgongoni, unakoroma kama mamba. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Ni maisha ya kupita ndugu zangu katika imani. Wangapi tunawafahamu wameshatangulia mbele ya haki? Nini kipi kinachowasaidia ndani ya makaburi yao bila kuwa mema ambayo wameacha wanayafanya kabla ya kufa kwao? Jiandae Muislamu, kaa fikiria ni mambo gani ambayo nimeshatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitega uchumi vingapi ambavyo nimeshavipeleka mbele ya Allah, nikifa wakati wote hivi vitega uchumi vitakuwa vinaendelea vinaniletea thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au vitega uchumi vyako ni kudhamini pombe, vitega uchumi vyako wewe ni kudhamini mamisi, Miss Bongo, Miss Tanzania, Miss Arusha, Miss Ilala, Miss Kinondoni. Muislam ndio unadhamini, unasema mimi nitatoa milioni 20. Awe kazi yako ni kudhamini kondom ili zigawiwe mashuleni, watu waendelee wanafanya ufuska. Jiangalie Muislam, maisha ya dunia ni maisha ya kupita ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanamsaidia mtu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa awe na nafasi katika usiku ya kusali japo rakaa mbili, japo rakaa moja, ni kasrul amal, ni kupunguza mipango ndugu zangu katika imani. Umeshapata nyumba yako ya kulala, nyumba imekamilika alhamdulillah. Umeshapata gari yako moja kutembelea, hela ya ugali unayo, unasubiri nini?
Hela ya chakula ipo, hela ndogo ndogo hizi hazikupigi chenga, unakakitega uchumi kako kana kuingizia riski. Yaliyobaki jikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tengeneza misikiti kama una uwezo, jenga madrasa kama una uwezo, tengeneza visima, tembelea vijijini, angalia shida za watu mbalimbali. Watu wanakosa maji safi, watu wanaamka usiku wa manane wanaenda sehemu wamechimba tu, ndio wanachukua yale maji, wanachota maji, maji machafu. Wewe ukinywa unaamini ya kwamba utakufa, lakini wenzako wanakunywa yale maji. Yale maji anachukua ndio anayeweka kwenye vyombo, wanapeleka nyumbani, hawachemshi, wanakunywa hivyo hivyo. Sasa nenda chimba visima, visima vya kisasa, wapate maji ambayo ni mazuri. Jitengenezee sadaka jaria. Ndugu zangu katika imani, tembelea vijijini, angalia watu namna wanavyovaa. Wengine wanatembea uchi. Ndugu yangu mmoja ananiambia katika mkoa wake, siku moja ameenda kutembea, sasa anaona watoto wa jirani wako uchi. Anauliza, mbona wale wako uchi? Asema yani hao hawana nguo. Na nguo akivaa basi anavaa inakuwa ni kaptula tu. Tena ile nguo ya chini ambayo amevaa imechanika chanika vibaya, hakifuani hana nguo, ni ile ile moja ya chini tu, tena imechanika chanika, mbele imechanika, nyuma imechanika, ina viraka viraka. Watu wanapata taabu ndugu zao katika imani. Sasa wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuwa na uwezo, tembelea vijijini, watembelee watu wenye shida, angalia mambo ambayo walionayo, angalia shida walizonazo. Wewe una kabati 6 zimejaa nguo, una mapesa yamejaa benki, hayana kazi, yamekaa tu, wengine wanayatumia makafiri. Nunua nguo za mitumba, wapelekee kule, watakuombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka siku unapokufa. Ndugu zangu katika imani, wale wenye uwezo wamuonyeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwezo wao. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ionyeshe, itangaze. Fanya ibada zako, fanya mambo yako siri, sadaka zako ziwe za siri. Sio Muislamu unatoa sadaka mpaka televisheni ije wakuchukue. Wanakupitisha kwenye taarifa za habari kwamba fulani tunashukuru amenunua nguo za mitumba, amewasaidia maskini wa sehemu fulani, wa mkoa fulani. Mtu kanunua kilo zake 50 za mchele, na yeye anapitishwa kwenye television, kwenye taarifa ya habari kwamba mzee fulani, tajiri fulani ametoa msaada wake wa kilo 50 kuwapelekea watoto yatima. Mpaka upitishwe kwenye television ndio unaona raha. Unashindwa kufanya ibada zako siri. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, jambo lingine ambalo linapunguza na kusaidia mtu kusali sala za usiku ni kukumbuka kifo. Ndugu zangu katika imani, kukumbuka kifo. Jiangalie wewe ni nani, umetoka wapi, na upo wapi, na unaelekea wapi, na hapa duniani umekuja kufanya nini, na huko unapoelekea kuna nini. Muislamu, kaa ieleze nafsi yako. Sio tu unakuwa unapanga mambo ya pesa tu, kwamba nimenunua hii gari basi nikipata pesa fulani nitanunua gari nyingine, nikipata pesa nyingine nitanunua nyumba ile itakuwa ni nyumba yangu ya 7. Angalia ni mambo gani ambayo umeshatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kukumbuka kifo. Kukumbuka kifo ndugu zangu katika imani. Kama wewe unajivuna kutokana na pesa ulizokuwa nazo, basi some Qur'ani. Soma Qur'ani, uangalie waliokuwa na pesa kabla yako. Watu wana pesa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa pesa walizokuwa nazo Allah anawataja ndani ya Qur'ani.
Allah anawataja ndani ya Qur'ani. Angalia katika surati Al-Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea habari za Qarun. Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Qarun alayhi min Allahi ma yastahiq. Alikuwa na pesa, alikuwa ni tajiri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja habari zake ndani ya Qur'ani kutokana na utajiri aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe una nini? Sasa angalia nafsi yako ndugu yangu Muislamu. Istaiqidh, zindukana, amka Muislamu. Pesa ulizonazo sasa zifanyishe kazi mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaenda vijijini unakutana msikiti upo ovyo ovyo, msikiti wa zamani vunja, tengeneza msikiti wa kisasa. Unakuta watu madrasa ya zamani vunja, tengeneza madrasa ya kisasa. Unakuta watoto wanasomea chini, watu viti vyao ni mawe, mtoto anakuja na jiwe lake kutoka nyumbani anaweka chini, ndo anakalia, ndo anasomea Qur'ani. Toa mawe yote, tengeneza madeksi, tengeneza viti vya kisasa, jikurubishe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu vijijini wanakunywa maji machafu, tengeneza visima. Watu wanatembea uchi, wanavaa nguo za viraka viraka, waambie hizi nguo zote tupeni, chomeni moto, wanunulie nguo safi. Ndugu zangu katika imani, hii yote inakuja kwa kukumbuka kifo. Ndugu zangu katika imani, jifahamu ya kwamba wewe si lolote si chochote, wakati wote utaondoka tu. Hizi mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuazima ili aangalie utazifanyisha mambo gani. Angalia kina Qarun, mali walizokuwa nazo walizifanyisha mambo mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza na mali zao. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, yale magorofa, yale majumba ya kifahari waliokuwa nayo pamoja na mali zao zote, Allah Subhanahu wa Ta'ala akavizamisha ndani ya ardhi. Na wewe jiangalie Muislamu, usiwe na sifa za Qarun, usiwe na kiburi cha Firauni alayhi min Allahi ma yastahiqu. Kajidai, kajivuna. Mwenyezi Mungu amempa uwezo, Mwenyezi Mungu amempa nguvu, Mwenyezi Mungu amempa fikra, Mwenyezi Mungu amempa mali, lakini akatajawaza alhadi. Sasa anachupa mpaka, anawakusanya watu wa Misri, Bani Israil, anawaambia ana rabbukumul a'la, ikiwa kuna Mungu wa juu aliye mkubwa basi ndio mimi hapa. La haula wala quwwata illa billah. Angalia mwanadamu, Mwenyezi Mungu amemneemesha, sasa yeye tajawaza alhadi, anachupa mpaka sasa, mpaka anajipa sifa za uungu, sifa za Mungu, anasema ndio yeye. La ilaha illa Allah. Afahamu ya kwamba amezaliwa na mama, afahamu ya kwamba alikuwa na baba yake, baba yake na mama yake wakakutana ndio kapatikana. Afahamu haya, afahamu ya kwamba baba yake alishakufa, mama yake kishakufa, na yeye kuna siku atakufa. Afahamu ya kwamba wakati anatembea kwenye ardhi haangalii pua lake linaangalia wapi, pua linaenda linaangalia chini, ndio asili utarudi. Muangalie mwanamke anapokuwa anachipukia, anakuwa ni mzuri mwanamke, anajivuna kwa ajili ya uzuri wake, matiti yake yanachomoza, baada ya muda yale matiti yanalala. Ni kwamba utaelekea chini. Acha kujivuna, acha kujidai na uzuri wako. Uzuri wako utumie kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kukumbuka kifo, kukumbuka kifo ndugu zangu katika imani, kwa kweli kunapelekea mtu kwanza unapunguza maasi. Yale maasi ambayo ulikuwa unafanya unaweza ukaacha yote.
Ikiwa si yote basi 90% utajiepusha nayo. Maana unakaa, mimi nina mke mpaka sasa ninaendelea kuwa na kimada. Mimi nina miaka 40, miaka 50, mpaka sasa bado ninamshirikisha Mungu. Mimi hivi sasa nina miaka 20, 40, 50, 60, ninatembelea mkongojo, bado ningali mchawi, bado naendelea kuwa sahir, nawafanyia uchawi watu. La haula wala quwwata illa billah. Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turejeeni kwa Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika imani. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Walikuwepo watu kabla yetu na sisi tupo, watakuja wengine baada yetu. Ndivyo dunia inavyokwenda hivi, ndivyo inavyokwenda. Tulikuwa na wakina babu, babu yake na babu, bibi yake na babu na babu yake, wote hawa wameshakufa, hawapo, hapo chini ya ardhi. Mimi na wewe tuna nini ndugu zangu katika imani? Kwa nini hatujikurubishi mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na matendo yaliyokuwa mazuri? Ndugu zangu katika imani, kukumbuka kifo ni miongoni mwa sababu zinapelekea mtu kusali sala za usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Kila ilikuwa zito katika shughuli zetu Allah alifanye kuwa lepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alainishe nyoyo zetu kwa ajili ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe tunapenda mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu aweke uzito ndani ya nafsi zetu kupenda mambo ya shari. Mwenyezi Mungu atupe afya na nguvu za kumwabudu kwa usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakutana tena katika kipindi kijacho. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.